Ukisoma kwenye Waibrania anasema waziwazi yule aliyekuwa na mamlaka juu ya sheria, yule ambaye alikabidhiwa sheria, yule ambaye sheria ilikuwa ni ya kwake, alikuwa yule ibilisi, yule joka wa zamani. Unajua watu wengi wanajifunza sheria kanisani, lakini hawajui kwamba wanajifunza kitu ambacho sio cha kanisa. Torati inasomwa kanisani, lakini sio ya kanisa. Mwenye mamlaka na torati ni shetani. Kwa hiyo ina maana ukichukua torati ukaisoma kanisani, maana yake umemuingiza shetani mzima mzima wapi? Kanisani. Na ukimchukulia shetani, hiyo torati ikianza kuabudiwa, maana yake mnamwabudu nani? Shetani. Hii kama nimewaacha, kuna watu fulani nimewaacha na wengine wako hapa nimewaacha. Hebu nifungulie Waibrania, soma. Ujihadhari na chachu ya Mafarisayo, uwe makini jinsi usikiavyo. Waibrania
Ibrania ngapi?
2. Tuanze kusoma kuanzia mstari wa 14, si?
11.
Okay, hata 11 is okay.
Anasema, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Aha.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Aha. Yeah.
Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Yeah.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Watoto wameshiriki damu na mwili. Endelea.
yeye naye vivyo hivyo
Akisema yeye naye hivyo hivyo anamaanisha nani?
Kristo
Yesu. Njia ya mauti hamharibu yeye aliyekuwa na nini?
na nguvu za mauti.
Na nguvu na mauti. Kwamba anaposema yeye, sasa tuchukulie hatumjui.
Yeah.
Anaposema yeye manake yupo. Ana nguvu za nini?
Za mauti.
Yaani manake ni kwamba mauti ina nguvu. Yaani mauti haitokei tu, mauti ina nguvu.
Yeah, ina nguvu.
Yaani nisemeje jamani? Kuna mtu amenielewa ninachosema?
Yeah.
Yeah. Mauti ina nguvu.
Yeah.
Yaani haitokei from nowhere, ina nguvu yake. Yaani ni sawa sawa na gari imefika mpaka hapa. Haifiki tu. Hivi tulitoka Dar es Salaam tumekuja na gari hapa, tumepaki hapo nje. Hatujafika tu jamani. Eti tulifika tu kwenye gari tukakaa hivi. Pap, afu tukasema Urambo. Vu, Urambo tayari.
Hapana.
No, kuna nguvu ilitumika.
Yeah.
Kuna nguvu ilitumika.
Yeah.
Amen.
Amen.
Bila ile nguvu isingetuleta hapa.
Yeah.
Mle ndani kwenye hiyo gari kuna injini, kuna diesel ilikuwa tunaweka.
Yeah. Yeah.
Tulipofika pale Manyoni, tenki moja la diesel liligoma kuleta mafuta kwenye injini, gari lilikosa nguvu. Hivi uliona inaenda tena?
Iligoma.
Ilikataa kabisa. Kwa nini? Nguvu ya kusukuma gari imeondoka.
Yeah.
Nguvu. Lakini gari lipo, ila nguvu ya kusukuma gari ilifanya nini?
Gari imeondoka.
Iliondoka. Kwa hiyo anasema ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya nini?
Ya mauti.
Kuna kitu kina nguvu ya mauti. Kipo kitu kina nguvu ya mauti. Na Yesu alikuja kukiharibu hicho chenye nguvu ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti.
Yeah.
Ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya nini?
Ya mauti.
Endelea kusoma.
Anasema ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru,
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Sijasikia hiyo vizuri. Ongeza volume.
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ibilisi.
Ibilisi,
Ibilisi. Kwa lugha nyingine ni nani?
shetani,
Kwa lugha nyingine ni nani?
joka.
Joka. Sawa. Huyu joka ndio aliyokuwa anasemwa yeye. Sawa.
Yeah.
Mwenye nguvu ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti. Yaani unajua watu hawaelewi. Hawaelewi yani shetani alipokuwa na nguvu. Unajua nakukanyaga shetani, nakukanyaga katika jina la maombi vile vya Ijumaa, si mnavijuaga vile vya mikesha. Na kuseni, na kukanyaga katika jina la Yesu. Huyu shetani ambaye wewe unakanyaga kanyaga, aliwahi kuja akamchukua Yesu, akamwambia Yesu twende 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 tukatembea twende twende. Yesu, Bwana wewe unayemwabudu, alichukuaga akapeleka huko mlimani.
Akiwa kwenye mfungo. Akiwa kwenye mfungo.
Akiwa katikati ya mfungo, akachukua akapeleka huko mlimani. Ushaniona? Yaani ninachosema nini? Nataka nikuonyeshe tu Shetani ni kitu gani?
Yeah.
Ni nguvu ya namna gani? Alafu sio tu alimchukua labda shetani ndio akapanda kwenye usafiri wa Yesu. Yesu ndio alipanda usafiri wa shetani.
Yeah.
Ambia kwea huko, kwea, kwea, twende twende. Wakaondoka wakaenda. Ndio huyu shetani ninayemzungumza, ambaye ana nguvu ya mauti. Watu wanaogopa mauti. Shetani ndio mwenye hiyo nguvu.
Yeah.
Na sio kwamba amechukua kwa bahati mbaya. Kisheria anayo na Mungu ndiye alimpa.
Amepewa, alimpa
Akamwambia shetani, wewe nimekukabidhi nguvu ya nini?
ya mauti.
Ya mauti. Hii ni ya kwako. Ndio maana anafika mahala huko kule juu na Yesu, anamwambia Yesu, mimi ninao uwezo wa kukupatia hivi vitu vyote. Mamlaka yote ninayo nini?
Mimi
Ninayo mimi. Ukinifanya nini?
ukiniabudu.
Ukinisujudu tu. Azungumzi utani, anazungumza kitu ambacho na Yesu anajua kwamba Mungu alimkabidhi shetani mamlaka yote anayo. Sasa Yesu amekuja kuharibu hicho ambacho mpaka leo kanisa halijaona jinsi ilivyoharibika. Haijaona.
Yeah.
Yaani bado limekwama hapo.
Yeah.
Ndio nataka nikifunue hapa sasa hivi dakika moja inayokuja.
Amen.
Ibilisi yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Nani?
Ibilisi,
Ibilisi yule, nikasema shetani ambaye ndio yule nani?
joka
Joka mwenye nguvu ya nini?
ya mauti.
Ya mauti.
Yeah.
Kumbuka tunaongea habari ya nguvu ya nini?
Mauti, mauti,
Mauti. Yaani maana yake ni kwamba huyu ibilisi ndio alikuwa mamlaka. Mwambie jirani yako mamlaka.
mamlaka,
Mamlaka. Yaani ibilisi ilikuwa ni mamlaka ya mauti. Hii kwa Kiingereza tungehitaji. Kwa mfano mamlaka ya mapato Tanzania, si ndio?
death,
Tanzania Revenue Authority.
authority,
Sasa si ndio? Sasa hebu tuongeleze mamlaka ya mauti. Hebu iweke kwa Kiingereza maana itakuja vizuri unajua. Hebu inaitwaje?
Death,
The World Death Authority. Au tuiteje? Kwa sababu hii ni Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya mapato Tanzania.
yeah,
Sasa hii ni mamlaka ya mauti duniani. The World
death, authority, authority,
Death Authority.
authority
Uko hivi umeelewa? Kwa kifupi ninaitwa TWDA. Hiyo ni mamlaka
ya mauti duniani.
ya mauti. Yaani maana yake ni kwamba ina ofisi yake, ina mamlaka ni kitu ambacho kinaundwa kisheria. Ukisikia Tanzania Revenue Authority, ukienda pale wanakuambia hii ni mamlaka iliundwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka fulani, kifungu fulani, kifungu fulani hivi hivi, afu kinaeleza mamlaka ya kile kitu. Hii inampa mamlaka fulani kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi.
Yeah.
Inaitwa mamlaka, inaundwa, inakuwepo hapo.
Yeah.
Mamlaka zote unaziona. Juzi juzi nilikuwa nasikia kuna mamlaka sijui ngapi za maji zimefutwa.
Yeah.
Zimefutwa, zimeunganishwa, zingine zimefanya nini? Ni vitu ambavyo vinaundwa kisheria, sio vipo tu juu juu. Ukisikia mamlaka ya kitu fulani, mamlaka ya bodi, mamlaka sijui ya korosho, sijui mamlaka hapa kuna nini, tumbako, si ndio? Hapa wanalima tumbako. Kuna mamlaka ya tumbako. Ipo. Na yeye inaundwa kisheria, yani haiji tu. Sasa hata hii mamlaka ya mauti duniani imeundwa kisheria na Mungu ndiye aliiumba kisheria kwa sheria za kimbingu na Director General, mwambie jirani yako Director General. Director General wa mamlaka hii anaitwa Shetani, yani Ibilisi.